Yangu amekuja kuongeza mashine ya pellet mashine ya kutengeneza chakula kwa cha kuku kwa mfumo wa chenga chenga. Amekuja kununua hii mashine, tutamsikiliza. Anasema kwamba alifanikiwa kununua mashine ya kwanza, alichukua hapa hapa kwetu na amekuja kuchukua mashine ya pili. Karibu sana ndugu yangu Mifugo Plus, nafurahi sana umeniungisha rafiki yangu, umekuja kuchukua mashine yako hapo. Unasemaje kuhusu mashine hizi za Mifugo Plus za
Asante sana, asante sana Bwana Ali. Sasa Comrade Ali, hii ni mara yangu ya pili nakuja kuchukua mashine ya pellet. Mara ya kwanza nilichukua mashine ambayo inaweza kuproduce kilo 100 na sasa nimeona ni upgrade kuja kuchukua mashine hii ambayo inaweza kutengeneza kilo 150. Sawa. Hizi mashine ni nzuri. Kwa mfano hii ni single phase. Umeelewa? Lakini unaweza kutengeneza kwa siku hadi kilo 1500 kutokana na matumizi yako. Kwa sababu unaweza ukairun for more than 12 hours. Mashine ni durable, mashine ni nzuri. Wafanyabiashara, wajasiriamali, wafugaji, naomba waje Mifugo Plus. Vitu vya hapa ni OG. Sio vitu vya kubabaisha babaisha. Na this time umenipa disc, extra disc. Kuna disc moja ndani lakini umenipa extra disc kama unavyoona ina matundu. Humu ndio inaenda kutengeneza hiyo vyakula vya chenga chenga, pellets. Ya, karibuni sana. Hii ni Mifugo Plus.
Asante, nashukuru sana na kuombea ufanye ufugaji wenye tija na imani utakuja kuongeza tena nyingine.
Amina, amina. Tena na tena, na sio hii tu, kuna vifaa vingi ndani, sio hii tu.
Kama ulivyo ndio.
Kuna vifaa vingi.
Waambie una vifaa vingi.
Kwa hiyo na kuna vifaa vingi, kuna incubator, yani vitu vya teknoloji kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo wafugaji wenzangu na wasihi mfike Mifugo Plus.
Sawa sawa.
Iko Tegeta hapa opposite na the one hall.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tegeta kwa ndefu.
Asante, nakushukuru sana.
Asante sana.
Huo ndio upendo na tunasifia watu wanaofanya siasa, kazi, maarifa.